Pamoja na kuwa kimbilio la watoto wengi wa kike kutokana na kuwa shule ya bweni, lakini ilikuwa ikikabiliwa na uhaba wa madarasa na samani za kukalia wanafunzi. Hii ni shule ya sekondari ya wasichana Nachingwea ambayo kupitia fedha za ustawi wa taifa imepata madarasa manne na samani za kutosha kwa ajili ya kukalia wanafunzi.
Changamoto zilizokuwa zinawakuta wasichana ni pamoja na umbali mrefu. Kabla ya kupata huu mradi kulikuwepo na changamoto nyingi. Kwanza, shule ina mahitaji makubwa sana,
Kwa sababu yani kuna madarasa, baadhi ya madarasa mengine yana madirisha yake bado sio mazuri, mvua ikinyesha, upepo, kwa hiyo akawa analowesha madaftari, jua likawa linatupiga.
lakini pia kulikuwepo na uhaba wa samani za madarasani. Ilifikia hatua kwamba kiti kimoja kinakaliwa na wanafunzi wawili, meza moja inatumika na wanafunzi wawili.
Ilifikia kipindi walimu wakija darasani kufundisha, wanafunzi wengine wanalazimika kukaa kwenye mandoo, kuandikia kwenye ndoo, yani wanakuwa hawamuelewi mwalimu, yani wanakaa nyuma kiasi kwamba hawezi kuona kinachofundishwa mbele.
Huu mradi wa madarasa manne tumeweza kutengeneza viti 200 na meza 200. Kwa hiyo imeondoa kabisa, yaani sio imepunguza tu, imeondoa upungufu wa samani za darasani. Sasa hivi kila mwanafunzi anakaa kwenye kiti chake na meza yake, lakini pia tuna ziada ya viti na meza kama 80.
Ila tukawa madarasa yajengwe, wametuondolea usumbufu mkubwa sana sana sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Lakini pia imekuwa ni kama motisha ya kujisomea kwa wanafunzi. Hapa wanafunzi wanagombea, wanatamani kila kidato waje kusomea kwenye haya madarasa kwa sababu kwanza ni mazuri.
Siku ya kwanza nilipopata nafasi ya kuja kusoma kwenye haya madarasa mapya, nilijisikia furaha sana kwa sababu kulikuwa na mwanga wa kutosha, madarasa ni mazuri yanavutia na viti vya kutosha.
Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli pochi aliyoifungua ya mapambano dhidi ya Uviko imefanya kazi.
Mama Yuko Kazini.